Uhakika. Tusome Waebrania 11 mstari wa kwanza. Na kumbuka somo letu, Mungu ni Mungu wa yasiyowezekana. Kumbuka somo letu, Mungu ni Mungu wa yasiyofanyaje? Yasiyowezekana. Kwa hiyo yasiyowezekana yanaongozwa na kitu gani? Yasiyowezekana yanaongozwa na imani. Tusome Ibrania 11 mstari wa kwanza. Huko huko tunaweza tukasoma tu huko huko bila Biblia, unaweza ukasoma. 1 2 3. Twende. Ibrania 11 mstari wa kwanza haraka haraka. Mtu mmoja aje asogee kwenye mic tupate kuona. Pita kwake. Kimbia hapo kwenye mic haraka haraka. Tusome. Kuna Biblia pia iko hapo. Tuwe tunasoma watu wanasikia. Chomoka Ibrania 11 mstari wa kwanza. Anasoma neno la Mungu linasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, sio na bayana, ni bayana. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana, au kwa lugha nyingine bayana, ukisoma kwa Kiingereza ni kwamba ni wazi, yaani unaona wazi wazi mambo yasiyoonekana kwa macho ya damu na nyama, unayaona wazi wazi. Unaona nini? Wazi wazi. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Nikazungumza imani inatokana na nini? Kwanza kwenye tafsiri ya imani hapa, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Yaani unatarajia kitu gani? Sasa unapokuwa unatarajia jambo, lazima uwe na uhakika na ile jambo litatokea. Hiyo ndio imani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana unaona binti yangu anasema hapa, jamani, nawakaribisheni Sengerema siku ya Jumamosi kutakuwa na nini? Na ndoa, itafungwa ndoa. Ana uhakika na jambo analolitarajia kwamba litakuwa, si ndio jamani? Si ndio jamani? Imani ni uhakika. Hujanielewa wewe na wala unielewi wewe. Ungekuwa umenielewa usingekuwa unafanya hivi. Kama umeweza mabomu. Hujanielewa wewe. Imani ni uhakika wa jambo ambalo unatarajia kwamba litakuwa na limekwisha kuwa. Imani ni kuona kila ambacho hakipo leo kimeshakuwa na ni cha kwako. Hiyo ndio imani. Msubirie kuona kama Tomaso. Tomaso alikuwa ni mtu anayesubiria kuona ili aamini. Imani ni uhakika wa jambo ambalo unatarajia. Nikuulize swali, unatarajia nini huko kwenye maisha yako? Ukitoa hili neno ambalo Yesu alituambia atarudi, unatarajia nini? Chochote kile ulichojiwekea kama malengo na ukaweka imani yako pale, usipoamini huwezi ukaona utukufu wa Mungu. Lazima uamini kwamba ninaamini katika hili Mungu anaweza, ila mimi imani yangu ninaamini hapa hapa itatoboa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama nikichelewa, lakini ninaamini nitatoboa. Imani ni uhakika. Jamani, imani ni uhakika. Jamani, imani ni uhakika. Ah, jamani, imani ni uhakika. Ah, jamani, imani ni uhakika. Imani usipokuwa na uhakika huwezi kupata kwa Mungu. Lazima uwe na uhakika.
Kwamba hiki ninachokifanya kitatokea na kitafanyika na mtafanikiwa. Na ndio maana mtu mwenye imani hakataki tamaa, hata kama ataanguka mara saba kwenye hilo jambo, lakini hawezi kukata tamaa. Aliyetengeneza hizi valvu za umeme hizi alitengeneza zaidi, alitengeneza mara 1000, hakukata tamaa, lakini matokeo yake akafanikiwa, akaweza. Na alipoweza mpaka leo ukoo wake wote unakulaga tu, na wengine wamechukua hapo ufundi na ujuzi, wameenda wanatengeneza. Leo tunapata na za sola tena. Hakukata tamaa, manake alikuwa anaamini kwamba kwenye jambo hili ni ndoto zangu, lazima nitafanikiwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wewe unalima mwaka mmoja tu alafu unakoswa. Unasema sitalima tena. Nilienda kutupa mbegu nikakoswa. Sitajaribu tena kulima. Wewe.